Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Mtazamaji, wahenga na waenguzi walinena kwamba hakuna siri ya watu wawili. Leo hii semi zake Bwana Rigathi Gachagua zimeendelea kusagaa katika mitandao ya kijamii akitoa madai mapya jinsi Rais William Samoei Ruto alishiriki na hayati, namzungumzia Wafula Chebukati, the former IEBC chairperson, kwamba alipewa shilingi bilioni takriban 10 ili kudukua kura za mwaka 2022 na kumtangaza Rais William Samoei Ruto. Kwa lugha ya Kimombo, these are sensitive news, ikilinganishwa kwamba katika makabiliano kati ya Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto, ni vibaya sana mtu ujue kwamba ulishinda, lakini mtu fulani akalipa pesa kisha baadaye akabatiliza kura zile. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media.